Mtanange yenyewe.
Ye, na usubiri mtanange.
Kwa upande wa Juma Nature watu wanauliza inakuwaje sasa hivi anakuwa kwenye mziki ambao anakuwa anaufanya wa Bongo Flava, anakuwa vile vitu ambavyo alikuwa akivifanya zamani sasa hivi havifanyi. Yaani nguvu yako ya kutoa nyimbo kama imepungua. Wewe kwa upande wako hii unaizungumziaje?
Hapana, sio kama nguvu imepungua. Tayari nishatengeneza starter yangu ambayo hamna mtu anaweza kufikia. Kwa maana hiyo labda nikiamua kutoa nyimbo mpya nimeamua tu mwenyewe. Mimi sasa hivi na wasanii wapya nipo nao, au sio bwana? Tunataka wafumuke nao waige nyayo. Yeah.
Ya kwa Juma Nature mara ya kwanza mimi nakumbuka kupiga naye story, kuongea naye ilikuwa ni maeneo ya Zakhem. Lakini pia mimi katika makuzi yangu kipindi hicho na kuwa mdogo niliwahi kukuona sehemu fulani, ilikuwa ni mkoani hivi. Nakumbuka ilikuwa ni Mkwakwani. Juma Nature alikuwa msanii fulani ulikuwa na power kubwa sana kipindi kile. Unazungumziaje kipindi kile, uwezo ambao ulikuwa nao miaka ya 2000 mwanzoni mwanzoni na uwezo ambao uko nao sasa hivi? Watu wanasema kwa Juma Nature ameshuka kwenye game. Wewe kwa upande wako unaweza ukazungumziaje?
Sio kweli, ningekuwa nimeshuka usingeniona kuna hili tamasha kubwa sana la kuhamasisha watu wapige kura. Wewe ningekuwa niko chini usingeniona hapa, ungeona watu wengine. Lakini umeniona, nadhani ushajua umuhimu wangu upoje. Kwa hiyo sijashuka.
Na Juma Nature ni mwanamuziki ambaye anaheshimika sana Tanzania, na sasa kuna wasanii ambao ni wakubwa na majina makubwa lakini wanamrespect sana Juma Nature. Hii kwa upande wako unaweza ukasema kuwa heshima hizi zinakuja kwa upande wako kutokana na nini?
Kutokana na muziki wangu uliofanya, muziki ulikuwa ni bora, watu walikuwa wanapenda sana muziki wangu. Kwa maana hiyo hata watoto ambao tuna inspire, sisi tunatunga nyimbo ambayo inakuwa endelevu. Na ndio maana unaona hata watoto wakija wenyewe wanaona da, kweli hili tamasha mimi nimejaza, lakini nimemwita kaka huyu ni shida. Kwa hiyo mimi sijaona tofauti yoyote. Sana sana tu nimefurahi kwa sababu wameanza kujitambua. Siku za nyuma wasanii wengi wakishatoka wanatusahau sisi wakongwe. Lakini sasa hivi nimeona wasanii wa sasa hivi kama kina Konde Boy, kina Diamond, unaona mwenyewe wanatuweka mbele kwa sababu wametufuata sisi na wametoboa. Kwa hiyo wanaona umuhimu wetu. Sisi ni watu wa watu miaka 100. Yeah.
Na unavyoona competition ya sasa hivi ya game ambavyo inaenda na kipindi cha miaka yenu, unaona kuna utofauti gani ambao umekuwepo kwa miaka hii ya hivi karibuni?
Yaani kama hao nilikutajia, nadhani nijibu tosha.
Unaweza kuniambia Juma Nature, kulikuwa kipindi chenu kulikuwa kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinaifanya nyie msiwe mnaenda deep sana kimataifa, tofauti na sasa hivi wanamuziki wengi tunaona wanakuwa wanatoka na wanajulikana nchi za nje, wanajulikana Marekani, wanaitwa kwenye matoa makubwa, wanachukua tuzo kubwa za BET, tuzo za Channel O. Hii unaweza ukazungumzia kwa kipindi chenu kitu gani ambacho kilikuwa kinasababisha nyie msiweze kupata nafasi hizo?
Kikubwa ni uongozi. Ukiwa na uongozi bora kila kitu kinawezekana. Ukiwa na uongozi uliokuwa umekamilika unaweza ukatoboa sehemu yoyote ile. Kwa sababu hata kuzungumza kusafiri, nimeshasafiri sana tu. Sema kipindi hicho nilikuwa sina uongozi ambao umesimama. Ndio maana ukaona hujasikia sifa zangu. Lakini ukija nyumbani kwangu ghetto sasa hivi ninapoenda Mbagala, utaona tunzo kibao za mbele. Nimepata mimi mwenyewe kuiokoa Tanzania. Yeah.
Labda miaka ingekuwa inarudi nyuma kwa sasa hivi, Juma Nature angewekea, yani miaka ingekuwa inarudi nyuma, unarudi pale kipindi cha huko kwenye game vizuri. Je, kwa upande wa Juma Nature kitu gani ambacho sasa hivi tungemuona nacho sasa akiwa na hasira nacho sana sana kwenye game?
Yaani kitu kikubwa sio game. Game kitu kidogo sana. Mimi sasa hivi huwezi kunifundisha mimi kuhusu game. Wewe kuzungumza mambo ya maendeleo. Lakini kuhusu game huwezi kunifundisha hata kidogo kwa sababu tayari nishapevuka na mimi ni mwelevu. Muziki naujua jinsi ulivyo na jinsi ya kufanya uwe muziki. Mimi naangalia sana raia. Unataka nini? Ndio najua, ndio ninavyojua mimi muziki jinsi ulivyo. Kwa hiyo ukiwa mwanamuziki unatakiwa ukonge nyoyo za watu. Kwa hiyo mimi nimeliweza hilo. Kwa hiyo sijaona chochote ambacho kipungufu kwangu. Yeah.
Tutegemee kuona nini mwaka 2020 kwa Juma Nature?
Wategemea wasanii wakali wapya. Na watoa mimi mwenyewe.
Kwa hiyo tusitegemee kuona nyimbo mpya ambazo watakuwa zikitoka kwa Juma Nature yeye mwenyewe.
Nyimbo mpya zipo tu, ukiingia YouTube wa Google tu. Wa Google YouTube watazikuta. Wakiandika Juma Nature watasikiliza mabala yangu.
Je, collab na wasanii ambao kama umewataja wewe kina Harmonize, kina Diamond Platnumz, tutegemee kuona vitu kama hivyo ikiwa ni brother hao ambao pia wanakutumia kwenye majukwaa yao?
Ya, wategemee Kuona kolabo nyingi tu zinakuja. Siwezi kuongea sasa hivi. Lakini wategemee hivyo.
Hichi kitu ambacho kinakuwa kinaenea kwa sasa hivi ya sasa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, hichi kitu ambacho kinaitwa beef upande huu na upande huu. Wewe ni my brother, brother ambaye unaheshimika, unaweza ukaizungumziaje kwa upande huu? Labda Kim Music na WCB wako sawa, Konde Boy na WCB wako sawa. Hii kwa upande wako kama brother ambaye una heshima kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, unaweza ukaizungumziaje? Inajenga muziki wa Tanzania ama inabomoa game yetu ya muziki wa Bongo Flava?
Inajenga muziki wa Tanzania.
Inajenga kwa upande gani?
Inajenga kwa sababu gani? Bila Simba na Yanga mpira hakuna. Hivyo hivyo.
Kwa hiyo hii inatutengeneza kwenye game.
Yeah, inatutengeneza sana na tutatisha sana miaka ijayo. Watoto wetu tuliowazaa sasa hivi, wajukuu watatisha.
Lakini mbona tunaona kuna nchi za wenzetu kama Nigeria hawanaga hizi tu za bifu, walishaachaga tayari zamani. Sisi kwa upande wetu kwa nini unasema inajenga wakati tunaona kabisa kuna nyimbo ambazo
Hakuna kusema si Nigeria wala cha nini. Beef lazima, ili tupate maendeleo lazima kuwa na beef.
Kwa hiyo beef la Konde Boy na Harmonize linajenga mziki.
Usiogope. Safi, safi sana. Hapo ndo tutapata mchele, hela tutapata na tutapata wasanii wakali kwa sababu kila mmoja atakuwa na hasira kutunga nyimbo mkali. Lakini ukiacha hivi hivi tutapata utumbo tu. Bora bifu tu.
Lakini kuna watu wengine ambao kitendo cha kuna watu wengine ambao
Bora bifu tu. Inasaidia. Usikwepe.
Kuna watu wengine ambao wanazungumzia hiyo beef sasa kwa upande wa Harmonize baada ya kuonekana kufanya kazi kwa mpango wake. Kuna watu wengine wanamchukulia tofauti, wengine wakimuona kama alikosa nidhamu baada ya kutoka pale alipokuwepo awali. Wewe kwa upande wako unaizungumziaje? Ilikuwa ni sahihi kwa mwanamuziki yule kufanya kazi kivyake?
Yaani hujajua kuna siri za usanii na kuna siri za mashabiki na kuna siri za waandishi wa habari. Vitu viwili tofauti. Sawa? Kwa maana hiyo ukichukulia kisanii ni kwamba wote wanatoka sehemu moja na hakuna kitu chochote kile kusema kwamba wana beef si nini. Huo ni udanganyifu tu.
Kwa hiyo ile ni mipango, mikakati ya kibiashara ambayo imepangwa.
Yeah. Hiyo ni mikakati ya biashara.
Kwa hiyo Harmonize na Mondi wamecheza issue pale.
Wale wote watu wa kawaida, wote watu wanapendwa na wote kitu hichi kimoja. Kwa hiyo hamna beef hapo.
Mimi nataka kusikia neno moja kwa mashabiki ambao wanakusikiliza sasa hivi kupitia TOPLEVELTZ na PTV Tanzania. Unaweza kuambia nini Sir Nature?
Nature's nature. Nobody can judge me.
2020.
Nature's nature. Nobody can judge me.
Tutegemee kuona vitu kama hivyo ikiwa ni brother hao ambao pia wanakutumia kwenye majukwaa yao.
Yeah, wategemee kuona kolabo nyingi tu zinakuja. Siwezi kuongea sasa hivi. Lakini wategemee hivyo.
Hichi kitu ambacho kinakuwa kinaenea kwa sasa hivi ya sasa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, hichi kitu ambacho kinaitwa beef upande huu na upande huu. Wewe na WCB wako sawa, Konde Boy na WCB wako sawa. Hii kwa upande wako kama brother ambaye una heshima kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, unaweza ukaizungumziaje? Inajenga muziki wa Tanzania ama inabomoa game yetu ya muziki wa Bongo Flava?
Inajenga muziki wa Tanzania.
Inajenga kwa upande gani?
Inajenga kwa sababu gani? Bila Simba na Yanga mpira hakuna. Hivyo hivyo.
Kwa hiyo hii inatutengeneza kwenye game.
Yeah, inatutengeneza sana na tutatisha sana miaka ijayo. Watoto wetu tuliowazaa sasa hivi, wajukuu watatisha.
Wengine ukihamasisha watu kwenye kuandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Yeah, ni kweli.
Kama kijana ambaye una heshima kubwa sana Tanzania, unaweza ukaizungumziaje?
Mimi nazungumzia ni kitu kizuri kwa sababu unawapa changamoto vijana wajue haki yao.
Kwa upande wa Juma Nature tusijui kwa upande wake tayari ameshajiandikisha ama vipi?
Kujiandikisha bado. Mimi nishajiandikisha tayari. Bado kupiga kura. Mimi nazungumzia ni kitu kizuri kwa sababu unawapa changamoto vijana wajue haki yao.
Kwa upande wa Juma Nature tusijui kwa upande wake tayari ameshajiandikisha ama vipi?
Kujiandikisha bado. Mimi nishajiandikisha tayari. Bado kupiga kura.
Bado kupiga kura.
Na hivyo tu.
Okay, asante sana bro.
All right, my blood.
Okay, bana PTV Tanzania na TOPLEVELTZ ilikuwa ni interview fupi na mwanamuziki wa Bongo Flava Tanzania Juma Sir Nature. Hii ni TOPLEVELTZ. My name is Ngovi the Don. Thank you.